Praise God again. Kwa majina naitwa Lydia, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu na nitazidi kumtumikia Mungu kwa sababu najua Mungu amekuwa akitembea nami tangu nizaliwe mpaka mahali nimefika. Na wangapi wako na furaha, wako kwa nyumba ya Mungu? Let me see by the show of hands. Kama umefurahia kwa nyumba ya Mungu, nipatie banana smile. Banana smile. Banana inakuanga hivi. Show me, give me your banana smile. Hey, watu hawajafurahia. Na topic yenye Mungu alinisaidia na yenye tutapitia ni about the parable of the prodigal son. Najua tuko familia na hiyo topic na ndio tutapitia leo, ni kwa sababu kwa maana Mungu ndo alitupangia ili tuweze kusikia hilo neno. Watu wa media, ningeomba mtu projectie Luke 15:11 to 30. Luke 15:11 to 32. Na tusome kanisa. Then he said, a certain man had two sons. And the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falls to me. So he divided to them his livelihood. And not many days after, the younger son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possessions with prodigal living. But when he had spent all, there arose a severe famine in that land, and he began to be in want. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed him. And he would gladly have filled his stomach with the pods that the swine ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, How many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you, and I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. And he arose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. And the son said to him, Father, I have sinned against heaven and in your sight, and am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servants, Bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. And bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. And they began to be merry. Now his older son was in the field, and as he came and drew near to the house, he heard music and dancing. So he called one of the servants and asked what these things meant. And he said to him, Your brother has come, and because he has received him safe and sound, your father has killed the fatted calf. But he was angry and would not go in. Therefore his father came out and pleaded with him. So he answered and said to his father, Lo, these many years I have been serving you, I never transgressed your commandment at any time, and yet you never gave me a young goat, that I might make merry with my friends. But as soon as this son of yours came, who has devoured your livelihood with harlots, you killed the fatted calf for him. And he said to him, Son, you are always with me, and all that I have is yours. It was right that we should make merry and be glad, for your brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Amen. So, nitaimake summary tu kadogo kama venye nimezoea huko tu kwa Sunday school. Kasummary tu kidogo. Bible inasema This was a parable that Yesu alikuwa anapeana hii parable. Kulikuwa, there was a man na alikuwa na two sons. He had an older son and a younger son. So wakati akaamua, younger son akaambia baba yake, "Nataka unigawie mali yangu unipatie." So baba wakati aliposikia hivyo, hata hakubishana na mtoto wake, akampatia mali yake. Kijana akatoka na akaenda to the far country. So wakati alipofika huko, akamisuse hiyo kila kitu chenye alikuwa ameomba babake ampatie. So after iliisha, kukatokea kiangazi in that country, kwa sababu alikuwa ametumia hizo hizo mali zote na raha za dunia, he had nothing left. So it happened, akapatana na citizen wa hiyo country. Huyo citizen akamwambia, "Go to the field, apatie swine nguruwe, azipatie chakula." And because hakuwa na kitu ya kukula, mind you, kwa sababu alikuwa ametumia kila kitu Mungu ambaye alikuwa amempatia, babake alikuwa amempatia hiyo mali. So he misused all kila kitu. So wakati alikuwa anapatia hizo nguruwe chakula, he had nothing to eat. Sasa alikuwa anakula hiyo chakula nguruwe yenye anapatia. So akiwa kwa field akajiuliza swali moja, "Nateseka aje na baba yangu ako na hired servants na they have enough bread to spare?" So he went na akajiuliza tena, "Nitaenda kwa babangu nimwambie nimekosea and I'm not worthy to be called his son, na najua atanisamehea." So akaamua kuanza safari. Alipofika kwa baba yake, matarajio yake ilikuwa ya kwamba my father will rebuke me kwa sababu nilichukua mali na nikamwacha na nikaenda in another country. But haikufanyika hivyo. Wakati babake alimwona, he was very happy. Akakimbilia mtoto wake akamwambia, "Nimefurahi kukuona." And the son told the father, "I know I'm not worthy to be called your son. Kwa hivyo unisamehe na unifanye mmoja mfanyikazi mmoja kati ya wenye uko nao." But the father kenye alireply ni akaambia mfanyikazi wake mmoja, "Bring to my son, mvalishe the best robe. Secondly, mvalishe pete. Thirdly, mpatie sandals." And he said, My son was lost and now he is found. He was dead and now he is alive." So huyu kijana akafurahia sana. Saa brother yake alipokuwa anatoka kwa fields, alipofika akashindwa, ala, pale sherehe ni nini kunaendelea pale? So akaita one of the servants. One of the servants akakuja, akamuuliza nini inafanyika pale. The servant told him, "Your brother may return na baba yako pia ameamua atuchinjie the fatted calf. That's why. So akakasirika akakaa nje. Babake wakati alipoona hivyo akatoka akaenda na mtoto wake akamwambia, "My son, shida ni nini?" And the son told the father, "How is it that huyu mtoto wako anakuja unasema achinjiwe the fatted calf, na mimi kwangu hata huwezi nipatia even a young goat nishare na my friends?" So the father told the son, "Kila kitu niko nayo ni yako, but your brother has returned. He was dead and now he's alive. He was lost and now he's found." So we celebrate. So tukiapply kama Christians, sometimes we feel like we do not, hatuhitaji Mungu kwa maisha yetu. Tunafikiria when I take one step, niko na plans zangu kwa maisha. Unasema sihitaji Mungu, I will move forward with my own plans. It doesn't matter kama natembea kutoka hapa mpaka pale, lazima uta include Mungu hata kama unatembea wapi. Even if I'm walking from here mpaka pale, I will still include God, kwa sababu bila Mungu hatuwezi. Kwa sababu ukiamua kujiongoza, uamue kusimama hapa useme I don't need God, utafika mahali katikati ukwame, then utaona nani? Si utaona Mungu? Mwambie Mungu, nataka unisaidie. So tuta discuss the three gifts zenye the son was given by his father. Si tulisikia the three gifts? Wakati alitoka akarudi kwa baba yake, kitu ya kwanza alipatiwa robe, isn't it? Kitu ya pili akavalishwa pete, na kitu ya tatu akavalishwa sandals. So tutaongelelea the meaning of the robe. He was given the best robe. This is the robe of righteousness. It is a robe of favor. It marks each prodigal that returns as the favored son. When you come to Christ, you immediately are clothed in his righteousness and you start living a holy life. Tukiapply hii robe kwa maisha yetu, wakati tuna feel ni kama tumepotea, tukirudi Kwa Mungu anatuvalishanga na utukufu. Tukirudi kwa Mungu, Mungu anatupatia utukufu na anatuonyesha njia zake, tutembee kulingana na njia zake. So the second thing is a ring on his hand. The ring is a sign of covenant. Now that you have been made righteous, you start living like you are in a covenant with Almighty God. The ring is a sign of covenant. Tukipeana example, ni kama watu wawili wenye wanafanya harusi. Ni sign gani inatumikanga inaonyesha there is a covenant between two people that are getting married? A ring, isn't it? Very good. A ring is a sign kwa sababu mi nikiambia huyu nitakuwa na wewe kwa kifo, hapo kwa kifo. Hata kama inakuwa ngumu kidogo, unasema tu nitakuwa na wewe kwa njaa. Ukisikia kwa njaa, mimi nikose kukula, nitakuwa na wewe kwa njaa, kwa magonjwa, nitakuwa na wewe, I will stand with you. Hizo ndo vows tunapeana, ina show a sign of covenant. So hii ina apply na sisi kama Christian, we should have a covenant with God. Natembea na Mungu. Covenant ni gani? Unaongea na Mungu wako, unamwambia Mungu, kuanzia leo nitatembea na wewe. I will walk according to your ways. Ukiniambia fanya hivi, nitafanya. So you may make a covenant between wewe na Mungu. So the third thing, shoes on his feet. They are a sign of the journey you have received righteousness and come into covenant. Now you must walk with this relationship out. So the feet ina represent the journey. Wakati huu kijana alitoka kwa kwenye alikuwa, akakuja kwa baba yake, akampatia hizo sandals. Hizo sandals zilikuwa zina represent safari yenye ataanza, yenye alikuwa sio hiyo hapo, so amepewa ya kwanza safari mzuri ya the righteous life, isn't it? Alipatiwa. So sisi kama Christians, after you have received righteousness and come into covenant, now you must walk with the relationship out. After you have a covenant with God, unaanza sasa kutembea na Mungu moja kwa moja kwa maisha yako, na usiachilie Mungu, because we know bila Mungu hatuwezi. Without God we are nothing. Hata kuna mtu mwingine there was a certain friend akaniambia, Lydia, nikamuuliza, do you love Christ? Akaniambia, yes, I love Christ. Haya, lakini akaniambia, nikamuuliza umeokoka? Akaniambia hapana, hajaokoka. Haya, akaniambia sasa nyinyi mnashindanga mkiomba mkisema Mungu ndio amewafanyia hivi. Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Haya, akasema mimi kama sasa hivi nikiamka asubuhi sio Mungu aliniamsha. Nikamuuliza nini ilikuamsha? Akasema ni alarm. Mimi wakati aliniambia alarm, nikasema I will not argue. Because if you argue with this person, huyu mtu anaweza kurudisha nyuma. Do you know they try to, wanajaribu kuargue. Wanakwambia wewe nini ilikuamsha? Ni Mungu ama ni alarm? Anakuuliza si uliset alarm? Na ni kweli uliset alarm, si ndio? Haya, anakwambia alafu nini next? Sasa huyo mtu nilimwachilia tu, nikamwambia Mungu akusaidie. Na ile siku yenye Mungu atakusaidia, akufungue macho, spiritual eyes, you will see the importance of God. Na nikamalizana na yeye kuliko tuendelee kuongea niambie. Do you know anakutaka na another point, another point, mpaka anakufanya unasema na kweli. Ngojea. Nisini alarm, niliset alarm niamshe 7. Na sini alarm, kwani ni Mungu? So this person anakufanya ufeel uanze kujiuliza maswali. So the lesson we learned from the story of the prodigal son, you need to desire God's will and not your own will. We should prioritize what God wants in our lives and be open as He guides us on paths we may not picture ourselves on. You need to desire God's will and not your own will. Allow God. Weka Mungu kwa mipango yako. Mungu, nimewekelea hii shida yangu hapa kwa meza. I don't know what to do. Sijui nitafanya nini na hii, lakini nakuachia Mungu nisaidie. Learn to walk. Acha Mungu akupangie. Kwa sababu ukijipangia you will not succeed. But ukiacha Mungu, let your will be done upon my life. God will intervene. So the second thing, the need for forgiveness. Hii inaingiliana na nini? When the son alitoka huko after kusquander ile mali yote alipewa, alirudi kwa baba yake.
Babake alimrebuke. Did the father rebuke the son? What he did, alimsamehea. Hata kumkelelesha, alisema bring the best robe, mpatie. So you as a Christian, saa zingine ukianza maombi unaambianga Mungu aje, Mungu nisamehe dhambi zangu. You as a Christian, you do not forgive. Mtu akikutusi unamwambia gai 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 gai. Ni mimi umetusi hivyo. Mpaka karibu mgonge ngumi. Mwingine umekanyangwa tu pole kidogo tu hivi amekukanyanga. Usha karibu kofi ni vile umeshikilia hivi ukakumbuka mimi ni Christian. Isipokuwa kama mimi si Christian, kofi ingekuwa inatembea kwa uso yako. Hasira inapanda. Tunaambiwa msamehe. Kama Mungu anaweza kusamehea, you should also, si ndio, msamehe. Kwa sababu God is a true example. If God can forgive me my sin, what about your friend? Samehea pia rafiki yako na Mungu pia akusamehe. Akusamehe. Okay. So, kuna a short story nitapeana, nilijaribu kucreate venye tunaweza apply kama Christians in our lives. Okay, kuna huyu mtoto tutamuita Peter. Huyu mtoto anaamka kama tu sisi wazazi, anaamka anatoka home, amefurahia, ni Saturday morning. Amefurahia sana penye watoto wanakuanga na furaha. So wakati ameamka, akaomba ruhusa aende akacheze na wenzake kwa field. So wewe kama mzazi unakubali. Mtoto in the period of hiyo barabara anaenda akiwa amefurahi, alafu anafika kwa field, anapatana na watoto wenzake wakicheza. So watoto wanapocheza, inafikanga mahali unaona watoto ni kama hawasikizani. Huyu anakanyanga huyu, huyu anakasirika. So unatokea kavurugu hapo. Huyu mmoja anagonga hapa katoto kenye kametoka home kofi. Huyu mtoto anapogongwa kofi juu hawezi jitetea, the first thing anasema anaenda kuambia mom. Ati mtoto anasema anaenda kuambia. So mtoto anamwambia anaenda kuambia mom. Ni mimi umegonga kofi hivyo. Hiyo safari anatoka anakimbia anakimbia anaenda anaambia mama yake. Mama yake anaenda ana solve kesi na inaisha. So within that hiyo short story I'm going to explain sisi kama Christian how we tuna relate na hiyo. Huyu mtoto ni sisi Christians. Haya, hiyo kuamka anaamka akiwa amefurahia. Sasa ni venye maisha yako inaendanga vizuri. Kama ni asubuhi kamkate Blue Band ama ka peanut, ka sausage, ka sambusa. Maisha ni London. Maisha ni London. Kulala, kuamka, hakuna shida inakupata, hakuna kitu inakupata. Ukiamka tu hivyo. So the period of time huyu mtoto anatoka home, anatembea tu, ni unaendelea tu, maisha inakupeleka vizuri. So wakati huyu mtoto anapigwa kofi kwa hao watoto wengine, hiyo kofi ina represent challenges. Haya. As a Christian, you should always expect challenges. Bila challenges, unafaa ujishuku. Kama maisha yako inaenda tu hivi straight, jiulize ni nini sifanyi vizuri ama what's happening. Because Mungu anatumianga hizo challenges ndio tuweze kuomba na tukuwe na nguvu ya kupigana na hizo challenges. So hiyo kofi ni venye tunaenda tunapigwa sasa na maisha, challenges zinaingia. Challenges, example moja ya challenge, kama mzazi watoto wamerudi shule, unajiuliza sina school fees, karo itatoka wapi? Na kuna shule zingine tunafikanga tu hivi, next week tushaanza kuitwa majina twende home. Hata wagojangi tupumzike tuanze maisha ya shule, watakangi tukule mbosha mbosho, washatupangia twende home. So tukikaa tu unasikia list imeingia kwa class, nani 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 na nani, enda home, hujalipa school fees. So hiyo inapatia mzazi stress, anajiuliza nitatoa wapi karo? Hiyo ni challenge moja. So nitapeana scenario mbili ya wazazi. Mzazi mmoja mwenye imani yake ni 50% na mzazi mwingine mwenye imani yake ni 100%. So mzazi mmoja mwenye ni 100% anaamka asubuhi, anaomba, anaambia Mungu, najua sina school pesa ya kulipia mtoto wangu school fees, but I know nikifika shule niongee na principal, najua Mungu utakuwa umefika mbele yangu. I don't care, najua sina kitu, hata mfuko yangu nikiinua tu hivi bila kitu itarudi tu bila, because I know hata hakuna mahali naweza pata hizo pesa. See, it happens. So wakati anafika shule anapatana na principal, juu aliomba na akaenda na imani ikiwa 100%. Anaenda anaongea na principal, "Hi Prince ni aje? Uko aje? Mtoi wangu ako huku na kuna vyenye sina fees, lakini najua nipatie allowance ya wiki moja ama wiki mbili, nitakuwa nimepata hizo pesa. Juu ulikuwa umeomba nyumbani. Do you know what God does? Hata huyo prince yako jangi umalize sentence yote. It's okay. It's okay. Your son or your daughter anaweza kaa huku shule na wewe ukipata pesa hiyo wiki umesema ulete. So wewe unatoka hapo ukijua hata kengoto resina, sijui nitatoa wapi nini fees, but God ata provide. You know that God will provide because ya ile imani uko nayo, God creates a way where there is no. Sasa tunaenda kwa mzazi wa 50%. Anaamka asubuhi. Guy, sina fees. Nitatoa wapi? Lakini acha niende shule. Wacha nijaribu. Unasikia? Kujaribu. So anafika shule na imani yake ikiwa 50-50. Atanipea ama atanisikiza? Atanisikiza ama atanisikiza? Unafika shule. Wakati anapofika shule na ile uoga yake kutetemeka kidogo. Prince ni aje? Prince anamwambia poa sana mzazi. Kusaidia aje? Mtoto wangu ako form 2 East. Anaitwa Jane na sina fees ya kumlipia. Unaweza nisaidia? Juu ile imani yake ya 50%. Akitoka hapo anatoka bila agreement na principal. Kwa sababu imani yake ilikuwa 50%. Akitoka hapo ilikuwa nusu. Akitoka hapo anatoka shingo upande kwa sababu kenye alikuwa ametaka i accomplish did not accomplish. So akitoka hapo anaenda home next week. Anaona mtoto wake na uniform kwa mlango. Anasema tuliongea na principal. What happened? Kumbe you as a parent haukuamini ya kwamba God is your provider. You should believe that God will provide. Najua sina hii lakini God will provide. Najua hata 50 bob siwezi pata hiyo next week but one, but my God will provide. You should believe because hakuna venye unaweza kuwa na imani ya 100% Mungu akose kukutembelea. Because we are told kuwa na imani naye Mungu ataingililia. So turudi kwa story. Huyu amegongwa na mashida, hizo kofi ni challenges. Huyu mwingine ako na stress zake zingine. Nitatoa wapi pesa ya chakula? Sijakula, watoto watakula nini lunch? Watoto watakula nini supper? Sina pesa. So akiwa tu amejishikilia hivi, hapo ndo shetani anakujanga na whisper kwa masikio yako. Anakuambia, lakini hapo uko na stress. Tukuje nikuonyeshe mahali watu wanaendanga. So, isije uletewe rafiki mwenye anakuinfluence, shetani anakuletea anakuambia, my dear, unateseka na kuna mahali unaweza saidika. Wewe unashindwa juu unataka vitu za haraka haraka. Hautaki wait for God's time. Unataka vitu za haraka. So it happens, anakuambia kuna mtu anaitwa Waing'a. Waing'ano. Waing'ano. Bas. Anakuambia kuna mtu anaitwa Waing'a shetani na nitakupeleka kwake kama mchawi fulani. Anakuwa na uko Ukambani, wanakuwa wameweka tuposta kwa nini? Kwa nini ya stima? Ukitaka mganga hodari mwenye anachimbua shimo, unakota pesa zote kwa shimo. Kuja huku kwetu tutakusaidia, tutakugangua. So wewe kama Christian unatoka na hizo stress. Let me tell you something. Whenever you are going through something, usikaa chini unaanza kufikiria mashida zako. Usiwahi kaa chini unaanza kufikiria, nitafanya nini? Don't listen to your problems. Kila kitu ambia Mungu. Try and make God your best friend. Juu ukikaa chini ufikiria mashida, hapo ndo shetani anapataka nafasi ya kuingililia kwa maisha yako. So unapelekwa kwa Waing'a. Ukifika kwa Waing'a, shetani hawezi kusaidia. So ulikuwa hapa. Instead ya kuinue, unarudingi 10 times down. Unaparara. Kwa shetani hauwezi shine. Ukienda unaparara, unachapwa na maisha left na right coffee. Unashindwa, mbona napitia? Mbona napitia shida yote? So wakati unaparara, shetani amekugonga ukaparara ukaparara. Ndio unakumbuka there is one thing. Unaanza kuimba, narudi, narudi kutoka mbali, sarauni.
Narudi. Unaweza kuambia Bwana, nimechapwa na maisha kofi. Sasa narudi kwako Bwana. Because God is a God of second chances. Do you know what happens? Anakusamehea. Anakuambia, my daughter, my son, come to me. There's no problem. Umeniambia nikusamehe. Haya, na wewe Mungu anakuchukua unaanza kuglow. Kidogo unafika church Sunday. Pastor anauliza, nani tuko na wageni kwa church? Unasimama kama mgeni. Alafu unasema, na wewe si mgeni, lakini uko na ushuhuda. Uko na ushuhuda juu. Hiyo ushuhuda imekuasha. Shetani amekugonga mpaka unasema wewe ni mgeni, unasahau ulikuwa mwenyeji. Unasimama. Unaambia Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo na uko na fujo. Karibu ume microphone. Mwathani agoshwo. Njĩtagwo nyina wa ũrĩa kana ithe wa ũrĩa. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na niko na testimony. Testimony yako ni gani? Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Jesu akĩnjoya ngĩhumba nguo ya tongo. Kwa Waing'a ndigacoka. Gwake rĩngĩ ndigacoka. Na unaambia watu mbarikiwe. Tumesha testimony. Nilikuwa kwa Waing'a, nikagongwa kofi, nikaparara, nimerudi kwa Mungu. Si umemaliza testimony yako? Unapiga makofi, unaambia karibu. So, this child, wakati challenges zinakugonga, wakati huyu mtoto alisema naenda kuambia mama, huyu mtoto alijua mama yangu atanitetea. Or my dad atanitetea. Wewe kama Christian, juu mtoto ana represent Christian, ukigongwa na challenges na maisha, unaendanga kuambia nani? Unaendanga kuambia nani? Ene waing'ae kana nĩ Ngai. Enda uambie Mungu as a Christian. Because Mungu atakutoa kwa mashida yenye ulikuwa unapitia. Make God your best friend. Huyu amenitusi, enda kuambia Mungu. Umenikanyaga, kwa Mungu naenda kusema. Mashida zinanikumba, nathiĩ kwĩra Ngai. Kwa sababu kwa shetani kweli utaparara. Shetani, kwa shetani huwezi glow. Don't expect to glow. Lakini ukiwa kwa Mungu, ha? Ukiwa mwanaume, nilisikia pastor akisema wanaume wanakuwa na sura ngumu, si handsome. Kuna siku pastor alisema hivyo kwa preaching. Acheni niwaambie, sasa hiyo pastor hakuwa serious. Acheni niwaambie ukweli saa hii. Leo. Wakati tu ukikaa kwa God, niko na 40 years, niko na 45 years, niko na 30. Do you know what happens? Na niko kwa Mungu, na glow. Kama mwanaume, unapitanga unaambiwa, "Hi handsome." Unaangalia. Mimi? Mimi niko handsome? Si pastor alisema tunakuwa na sura ngumu? Unajiuliza, ala. He, unasema basi ni sawa. Juu Mungu anakupa, Ngai akũhumbaga riri. Una shine, una glow. You become handsome. Kama ni mwanamke, unaambiwa, "Sasa mrembo." Unasema, "We." Unaangalia kama kuna mtu ako mbele. Kama kuna mrembo ako mbele. Kwa barabara hivi unaona hakuna mwingine, ni mimi tu. Unamuuliza, "Ni mimi?" Anakwambia, "Si ni wewe madamu, wewe ni mrembo." Kama uko 40, unakuwa sweet 20. Mungu anakufanya unakuwa sweet, una glow. But kwa shetani, utaparara ukae 100 years. Na uko 30. Mpaka unachange walking style. Unatembea kama guka, kama na wewe ni mdogo. Eh? Nani anaweza taka hiyo maisha? Tulearn kukaa kwa Mungu, Mungu anakubariki. Mambo yako inakuwa sambamba. The minute you, kila trouble, unaambia Mungu. Mungu huwa anasolve. Na let me tell you a secret. Ukipitia shida, uambie Mungu, "This is something I have experienced." That's why ni kama testimony. Nikipitia certain challenge, napiganga magoti, naambia Mungu, "Napitia hii na hii, nisaidie." Do you know what happens? Mungu anakusafisha moyo, anakupatia peace of heart and peace of mind. Hiyo shida yenye ulikuwa unapitia, hauionangi, hata huisikiangi.
Unakaa tu hivi chini unakunywa ni kama mtu hana shida. Because Mungu huwa anakuja kwa maisha yako na kuondolea hiyo shida, anakupatia peace of heart and peace of mind. Mpaka unakosa kuamini. Let us learn kutembelea Mungu. Hii story na relate na new story ya prodigal son. Because as Christians, wakati tunatoka tunaenda kwa wainga, tunarudi tena. Tunarudi kwa Bwana, tunamwambia Mungu nisamehe. Mungu na yeye anatusamehe. Anatusamehe. Tujifunze kukimbia na kumake God our best friend. God is our best friend. Isn't it? Sawa sawa. Asanteni kwa hii nafasi na mbarikiwe.